Naam, na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na uchumi na virusi vya korona ni kwamba tangu ujio wa virusi vya korona nchini, uchumi na biashara imeonekana kushuka na kuacha Wakenya wengi bila kazi. Hata hivyo, biashara za mitandaoni zimeonekana kuimarika pakubwa kutokana na watu kuamrishwa kufanya kazi wakiwa nyumbani kama hatua ya kupunguza msambao wa virusi. Mwanahabari wetu Joy Kaleche na undani wa taarifa hii.
Biashara za mitandaoni zimezidi kuongezeka msimu huu wa korona na kuwapa wanabiashara njia faafu za kujikimu kimaisha. Tukizungumza naye Hamisi Suleiman, mwanabiashara wa mitandaoni, ni kwamba msimu huu wa korona ndipo alipoweza kufanya biashara zaidi kuliko msimu mwingine.
Personally, my business grew very well in 2020, starting from the month of January when schools were forced to be closed and several businesses were forced to be stopped, and of course several jobs were forced to be shut down. But actually, when it came to my business, online business, I used to do it.
Able to make quite a good amount. I can make up to 12 to 15,000 in a week.
Think that it has really changed my lifestyle. That is the time that I decided to be independent. That is the time that I decided to pay my own bills. While people were complaining about corona, corona, corona.
Hamisi ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika shule ya Pwani University anawahimiza vijana wenzake kuwekeza katika biashara za mitandaoni ili kujiwezesha kupata mapato huku wakiendelea na masomo yao.
I like to add many youth, instead of sitting somewhere in groups and doing something which is very silly, it is better they join the business and you work through your smartphone and you make your own money.
To the youth is that this network marketing business model is very powerful and it's full of, let me call it profit, a lot, a lot.
Network marketing is the only better option left for them. Because if you look at the current Kenya, you will realize that we have got so many graduates and most of them are jobless.
Watafute side hustles kwa online business. They are well paying and they'll cater all their expenses to pay their bills.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Joy Kaleche Mutisia.